Kama kuna muda maisha yanakukatisha tamaa, basi achana na hizo mambo alafu endelea kusonga mbele, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha huwa si bahati mbaya. Ngoja nikupe story ya kijana anaitwa Bernardo Lopes. Huyu ni kijana ambaye anapenda kucheza mpira na anataka kuwa mchezaji mkubwa wa kulipwa. Anatokea Sao Paulo na sasa ameanza kucheza akademi ya timu ya Botafogo. Shida inakuja hapa kutokana na hii sura yake ambayo unaiona hapa. Akiwa na umri wa mwaka mmoja tu alipata ajali mbaya nyumbani, ambapo mama yake alipasha maji kwenye birika ili amuogeshe, lakini alitoka chumbani ili akafanya usafi na bwana mdogo alienda jikoni. Kwa bahati mbaya akavuta lile birika lenye maji yanayochemka na akamwagikia mwili mzima. Madaktari walidhani angekufa labda kutokana na kuungua vibaya sana, lakini kutokana pia na maumivu ambayo alikuwa ameyapata na muda mrefu ambao aliutumia kupiga kelele mpaka baadaye kuweza kunyamaza mwenyewe. Lakini baada ya miezi 7 ya upasuaji na kupandikizwa ngozi aliweza kuruhusiwa kutoka hospitali, na sasa acha tuendelee na hadithi yake. Tangu wakati huo alipenda kucheza mpira wa miguu na alianza kucheza tu ndani ya nyumba ya mjomba wake, ambapo ndipo alikuwa akiishi huko, na baadaye akajiunga na akademi ya ndani, na hivi majuzi tu alicheza katika mashindano mbele ya maskauti ambapo alichukuliwa na Botafogo baada ya majaribio yenye mafanikio. Sasa ni sehemu ya chuo na amecheza mchezo wake wa kwanza. Sasa stori nzuri ni kwamba ukiangalia jinsi ambavyo anaonekana, lakini ukiangalia matukio yake ni vitu viwili tofauti. Maji haya ambayo yalimuunguza mwili mzima kama vile yalimuathiri na kumharibu kabisa sura, lakini uwanjani ni mojawapo kati ya talent ambayo tunasubiria kuiona baadaye, ama tunasubiria kuiona miaka mbele, jinsi ambavyo atakuja kukinukisha zaidi, kwa sababu tunaamini wachezaji wengi sana ambao wana asili ya Kibrazil huwa wanakidimua vizuri na wanakidimua vibaya mno. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa na ndoto mara nyingi sana ni rahisi sana kufikia ndoto zao. Acha tuone, tusubiri kwa kijana Bernardo Lopes ambaye hakuamua kukata tamaa licha ya sura yake kwamba ilimwagikiwa na maji, lakini moyoni mwake bado ana passion ya mpira wa miguu.